Na karibu katika KIPYENGA cha MWISHO, sehemu pekee ambayo unapata matukio mbalimbali kwa uchambuzi sahihi kabisa. Matukio yale pengine zimetokea kadi nyekundu, kadi ya njano na masuala kadha ya kadha ambayo yanatokea ndani ya dakika 90 pale ambapo wanaume 22 wanakuwa wanapambana. Lakini sio peke yangu, mimi ni Gilbert Johannes, lakini naye Othman Kazi, mwamuzi wa zamani, nataka kuita mchambuzi bwana, mwamuzi wa zamani wa masuala ya kandanda. Karibu sana.
Kutoka mwamuzi wa zamani nimebadilika kuwa mchambuzi wa sheria za soka. Kwa hiyo huko humo humo.
Inawezekana saizi nikawa nakuita tu mchambuzi wa masuala ya soka.
Yote sawa, humo humo.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa. Hali vipi?
Kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumeshuhudia mzunguko wa 16 umeenda vema, mzunguko wa 17 pia kwa kuna umeenda vema, kwa kuna masuala pia kadha wa kadha, lakini mzunguko wa 17 umekamilishwa leo ambao kuna mechi moja pekee ambayo ilikuwa ni kati ya Ruvu Shooting pamoja na Kagera Sugar, mchezo ambao pia
3-0. 3-0.
3-0 Kagera Sugar, mwalimu Mecky Maxime.
3-0.
Lakini hayo si yetu sana, lakini hapa tupo kwa ajili ya kuangazia yale matukio hasasa yaliyotokea. Je, waamuzi wametenda haki bin haki au kuna kitu gani ambacho kimetokea? Na moja kwa moja tuanze tukianzia na tukio mechi kati ya Azam FC dhidi ya Ndanda. Kwa kuna tukio ambalo lilitokea likimhusisha Bruce Kangwa Othman Kazi.
Yeah, Bruce Kangwa tukio nadhani ilikuwa ya alidai penalty. Alidai kudondoshwa ndani ya box na mwamuzi hakutoa penalty. Sasa kawaida kabisa, kwanza tuiweke vizuri kabisa. Sisi hapa tunachambua kile kilichotokea, sheria inasemaje na tukio lenyewe. Kwa hiyo bila kuchelewesha muda tupate hiyo clip ili tuweze kumpa mtazamaji kila.
Ili tupate mtazamaji aweze kutazama kile kilichotokea, na baada ya hapo tukio lenyewe ndio hilo hapo Othman Kazi.
Yeah, ni ilitokea mapema kabisa tukio lenyewe. Bruce Kangwa aliwekewa through ball kama inavyoonekana hapa. Na nini kilichomdondosha? Angalia vizuri, Bruce Kangwa akaingia ndani ya box, anasukumwa na beki wa Ndanda kwa kutumia mkono wake wa kulia, na kwa sababu Bruce Kangwa alikuwa kwenye motion, hili ilistahili kuwa penalty moja kwa moja kwa sababu alikuwa kwenye motion. Tuitizame tena, angalia, Bruce Kangwa amefanikiwa kumpita, kama sikosei ni Miraji Adam huyu, amefanikiwa kumpita Miraji Adam. Na beki baada Miraji baada ya kuona kwamba amezidiwa, anatumia mkono wake wa kulia kumsukuma nani, kumsukuma.
Na ukiangalia si mkono peke yake, ni kama hata mguu, kama alimwekea mguu pia upaja hivi kumbugdhi Bruce Kangwa.
Hapa affection zaidi ni ule mkono, kazi uliofanywa na ule mkono. Unajua mtu akishakuwa kwenye kasi, ukitumia mkono kidogo tu, sawa, inakuwa ni foul, kwa sababu mkono sio sehemu ya mchezo kwa wachezaji wa ndani, unasikia? Isipokuwa mkono unatumika sehemu moja tu katika mpira wa kurusha, unaona? Sasa hii Bruce Kangwa hajawa mpira wala haukuwa mpira wa kurushwa. Kwa hiyo ule mkono jinsi ulivyotumika na nani na mchezaji wa Ndanda, hii ilistahili kabisa moja kwa moja bila maelezo ya ziada. Miraji Adam hakufanikiwa kucheza mpira moja kwa moja, inakuwa ni penalty. Hii ilistahili kabisa kuwa penalty.
Labda Bruce Kangwa kufanya yale makeke ya kulala pale na kugaragara na kumshawishi pengine mwamuzi. Kwa hiyo mwamuzi akaamua kuona kwamba labda haijamtesa sana. Kuna wakati wachezaji wanafanya ujanja na waamuzi wakiona pengine anaweza kufanya.
Yeah, lakini sidhani kwamba kunahitaji exaggeration ya zaidi ya kusema kwamba mpaka ugarigari nini, mwisho utaonekana mwongo, kwa sababu mkono ukisukuma kwa kutumia mkono ni mara chache sana
Naam. Naam, kazi miongoni mwa jambo ambalo pengine huwezi kulishuhudia kwa kawaida sana kwenye kandanda ni pamoja na muda wa nyongeza. Sio wakati wa mpira kuisha, muda wa nyongeza dakika 45 za kwanza. Mchezo kati ya Lipuli FC dhidi ya Yanga ziliongezwa dakika 10. Na kwa kuna matukio yalitokea kama ya Youth, Rosand kuumia na baadaye kutoka katika mchezo, dakika 10 za nyongeza.
ilizua maswali mengi. Yeah.
Hii imekaaje?
Ndio. Well, dakika za nyongeza mwamuzi haotei, anaongeza ule muda ambao umepotea, au sivyo? Sasa kuongezwa kwa dakika 10, kuongezwa kwa dakika 10, je, kulikuwa na sababu?
Sababu ilikuwepo, au sivyo? Sababu ni dhahiri kabisa kwamba goalkeeper Youth Rostand aliumia na ametibiwa kwa muda wa kutosha, na kuthibitisha hiyo Ramadhan Kabwili alinyanyuka akaanza kufanya warm up. Warm up yake si chini ya dakika 3-4 zitakuwa zimeondoka pale, lakini wakati ananyanyuka kufanya warm up, sawa, mwamuzi unaona alikuja kuongea na fourth official wake kwamba angalia, anaongea na mwamuzi msaidizi. Unaona dokta tayari kulikuwa na dokta, lakini anakuja anaingia dokta mwingine, yani muda ulienda. Sasa dakika 10 moja kwa moja, sio kwa tukio hili hapa. Kuna zile dakika 3, 2, 3 za kawaida kabisa katika kila kipindi kuongezwa, au sivyo? Tuseme haya matukio mengine tubakize zile dakika 3. Unataka kuniambia Youth Rostand hakutumia dakika at least 6 au 7 kwenye haya matibabu? Kwangu mimi naona mwamuzi alikuwa sawa katika hili.
Na kwa sababu ilikuwa ni serious injury, pengine ndio maana ilichukua muda mrefu. Lakini tukiachana na tukio hilo ambalo bila shaka watazamaji wetu wamelipata vilivyo, tukio lingine lilikuwa ni kati ya golikipa ambaye alimrithi Youth Rostand, Kabwili, bwana mdogo huyu, pamoja na Karihe. Tukio hili ni kama kwa kuna bugdha pale golini.
Golini, yeah. Unajua kuna vitu ambavyo vinaepukika kwenye mchezo. Tukio la Kabwili na Karie ni kitu ambacho kingeweza kuepukika. Tuangalie picha, nitasema ni vipi hii tukio ingeweza kuepukika. Angalia mwanzoni kabisa. Angalia Kabwili na Karie. Kabwili anamwekea ukonga, anamondoa. Mara ya pili anamwekea, huyo anaamua kutumia nini. Sasa wakati hii kashikashi ilipokuwa inatokea mwanzo, mwamuzi Eric Onoka alitakiwa kwenda mapema kwenda kuepusha hii hali. Sawa. Tushukuru Mungu hapa hakuna violent conduct tuseme kwamba Kabwili hakumpiga wala Karie hakumpiga. Kuna ule ubabe wa kawaida, na Kabwili alichokifanya ametumia ujanja. Karie alivyoegemea tu yeye akaamua kulala kwamba bana nimepigwa, lakini ukiona mikono yote ya nani ya Karie ameitanua. Kwa hiyo unaweza kusema labda alipigwa kwa kichwa, lakini hata kichwa huoni ikimgonga, ni mgongo ulimsukuma nani
Na Kazi, ukianza kuangalia tukio lenyewe ni kama Kabwili pia yeye mwenyewe alikuwa, angalia, alikuwa ndio aliyeanzisha hicho kitendo.
ndiye alianzisha. Hapana, mimi Kabwili hapa na nitamtetea.
Ama?
Namtetea kitu gani? Karie ameenda kumblock yeye, ameenda kumblock goalkeeper. Ilikuwa pigo la kona, sawa. Unaenda unamblock goalkeeper asipate access ya kwenda kuokoa hiyo kona, au sivyo? Kwa hiyo Kabwili naye akawa ana fight. Lakini kitu kingine ambaye Kabwili angeweza kufanya hapa, unasikia, ni kumuita tu refa kwa nguvu, refa. Lakini hata kabla hiyo, position ambayo referee anatakiwa kuwepo ni position ambayo anatakiwa aone kuanzia kule mpira unapotoka mpaka hao wachezaji wote wako katika hali ya usalama. Kwa hiyo unaona baada ya Kabwili kudondoka ndio Eric Onoka anakwenda pale. Alitakiwa kwenda mapema kwenda kuokoa hii hali.
Naam. Sawa Kazi, lakini kwa kiasi chake hapa labda pengine mtazamaji pia angehitaji kufahamu namna ya kumblock goalkeeper. Maana tunashuhudia
Huruhusiwi tu kusimama mbele ya eyesight ya goalkeeper.
hauruhusiwi.
Eyesight, yani hutakiwi kuinterfere ile eyesight ya goalkeeper kwa at least yadi 2. Sasa hawa walikuwa wamegandana.
Hiyo ndio jambo muhimu zaidi. Na tukio lingine katika mchezo ambao turejee ni mchezo kati ya Lipuli dhidi ya Yanga Shishimbi. Katika mchezo huo pia kulikuwa kuna, naambiwa kwamba kulikuwa kuna kama kuna mazingira ya penalty.
Ya kuna hawa. Labda niweke wazi. Hii leo itatuhusu sana. Tukio la handball. Sheria inasema hivi: a handball is a deliberate act of a player trying to handle the ball. Tafsiri yake, adhabu ya kushika mpira ni tukio la makusudi,
Makusudi.
Makusudi la mchezaji kutaka kushika ule mpira. Sawa?
Sawa sawa.
Lakini kuna wakati huo inasema kwamba kuna kitu kinaitwa movement of the hand towards the ball. Katika kuhukumu hiyo lazima uangalie kwamba movement of the hand towards the ball, mkono kuelekea kwenye mpira. Sawa? Hapa hii tukio unaona kabisa kwamba Shishimbi alistretch mguu wake, alitaka kuondoa ule mpira, anatereza, anaenda kutafuta support huku. Huo mpira unamgusa mkono, lakini je, kusudio lilikuwa wapi? Kusudio lilikuwa ni kuondoa mpira kwa mguu. Ametereza, ameenda chini, ile ni bahati mbaya, hakuwa na intention. Kwa hiyo kwa hakika kwanza nikiangalia vizuri sioni kama kweli huu mpira, angalia mkono huu hapa, yani naona yeah, hajaushika mbali na kwamba hata kama huo mpira ungemgonga mkono, huyu hajashika kabisa, hajashika kabisa.
Ni kama mkono ulikuwa mbali. Mkono ulikuwa bado si pigo la penalty. Mwamuzi hawezi kuweka penalty hapo. Kwa mwamuzi alikuwa ni sahihi kabisa.
Hapo hamna penalty, alikuwa sahihi kabisa unoka hapo.
Kwa kuna tukio lingine ambalo linafanana fanana na hilo la Gadiel Michael.
Ndio, yani kulikuwa na matukio mawili, alafu nashukuru kuna mtazamaji wetu mmoja alinitumia message akiwa anaomba, bwana Osman Kazi, tunaomba utuchambulie yeye. Nilimwambia bwana Manta off, kipenga cha mwisho ndio nafasi yake. Tukio hili hapa, sawa, ya Gadiel Michael. Kwa hakika kabisa mpira hajaunawa. Mimi sitaki kutoa maelezo, naomba tuangalie sawa sawa. Seif Karia anapiga ule mpira kichwa, mpira unamgonga Gadiel Michael kifuani, kisha unadunda chini. Sawa. Katika kuzungusha mkono unaweza ukasema kwamba Gadiel Michael aliunawa huo mpira. Sasa tuangalie kweli aliunawa? Mimi sioni kwamba, angalia hapa, mpira umedunda, Gadiel Michael mkono wake alikuwa ameubana, au sivyo? Alikuwa
Ni kama mkono wake aliutanua.
mkono ulikuwa umetanuka mwanzoni wakati mpira unagonga kifuani.
Hiyo hapo angalia imewekwa vizuri.
Sawa. Okay. Unaona hapa mkono sehemu ulipo? Unaona mpira ulipo? Angalia tena, tuangalie upya. Kwa engo hii unaweza kusema kwamba kaunawa, lakini naomba angalia engo hii hapa. Mkono unaona kaubana huku kwenye mbavu zake, kaubana mkono hapa.
Na hiyo inadhihirishwa kwa sababu upande picha inayoonekana ya pembeni inaonyesha ulikuja kwenye kifua.
Haupo kwenye nani?
Kwa hiyo ulikuja kwenye kifua ukaja ukadondokea pembeni.
Yeah. Chini, ndio.
Hiyo hapo imekuja vizuri kabisa.
Unaona? Yaani mkono uko pembeni hapa. Mkono ameubana. Au sivyo? Kwa hiyo maamuzi mengine ambayo yalikuwa sahihi, hapa kuwepo na tukio la penalty hapa.
Haya, tuende kwenye tukio lingine la penalty kwenye mchezo kati ya Mbao dhidi ya Singida United, mchezo ambao pia kuna penalty mbili tulizishuhudia ambazo zilipigwa kwenye mchezo huo.
Kuna penalty mbili zilitolewa, alafu kuna tukio kama la penalty lilitokea ambayo haikutolewa.
Kwa upande wa Mbao.
Kwa upande ambao sasa hii hapana, hii bado tuko kwenye nani? Bado tuko kwenye mechi ya Lipuli na Yanga. Kuna hii tukio ya Mwashiuya na mchezaji wa Mwashiuya na mchezaji wa Lipuli. Unaona kitendo alichokifanya Mwashiuya, na kwa mshangao unamwona Eric Onoka yuko pale pale.
Yupo karibu kabisa na eneo la tukio.
Yuko pale pale. Angalia hii tukio, Mwashiuya anampiga aina ya kibao fulani hivi, anamsukumizia alafu anaondoka. Sawa? Hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa hapa. Mpira kilichofanyika ni daktari walikuja kumhudumia mchezaji, lakini unaona kabisa kwamba
Na yeye adhabu yake alistahili
kadi ya njano.
kadi ya njano kutoka kupewa.
Yeah. Kwa sababu ni intention haikuwa kumpiga. Intention ilikuwa ni kumuondoa. Lakini unamuondoa kwa kutumia mkono. Sawa, unamsukuma tena usoni. Angeweza hata kujinasua kwenye mkono wake. Lakini kitendo cha kumsukuma usoni, hii stahili kabisa kadi ya njano. Na mpira ungeanza vile vile kwa kurushwa.
Haya, sasa tuende kwenye ile tukio la Mbao dhidi ya Singida United.
Kuna vitu vingine vinafurahisha. Habib Haji Kiombo, angalia tukio, katuliza mpira, unamwona mchezaji ambaye anaondoka na mpira hapa. Angalia position aliyotoka, angalia jinsi alivyo nyanyua mguu, anakita pale.
Enda ku
This is a straight straight penalty kick. Kwa sababu aliyekuwa anamiliki mpira hapa nani?
Kiombo.
Habib Kiombo. Kautuliza mpira. Distance aliyotoka nayo huyu mheshimiwa, unaona ameenda kwa nguvu, alafu ameenda amemkita pale mguuni. Sawa
Alafu ukianza kuangalia ni kama pia Mudathir Yahya mwenyewe alishtuka kama akafunga mdomo wake kuonyesha kwamba kile kitendo ambacho
kabisa. Kilikuwa cha hatari. Kilikuwa ni cha hatari. Ameenda amekita pale, kaondoka na mpira. Position ya mwamuzi ilikuwa nzuri kabisa. Sitaki kuamini kwamba hakuiona, kwa sababu utamwona yuko hapa hapa pembeni anasema advantage, uendelee. Sawa. Kwa hiyo hii hapa, hii ilistahili kuwa, hebu ngoja, hebu ngoja, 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 ngoja.
Kuna
Hapo kuna kitu naona.
ndio kama umeona Mudathir pia.
Kuna kitu nimekiona hapa. Hebu ngoja nitizame, nisije nikamchumia mtu dhambi. Kaka hapa napata naomba ka control, lakini hapana, no, inabaki kuwa penalty kwa sababu ipo body contact.
Huyu hapo kwa control bado alikuwa na Na mimi nataka nikwambie hivyo, inabaki kuwa penalty kuachana na beki mwenyewe, lakini nyuma alikuja Mudathir Yahya akawa kama amemuumiza Kiombo akakosa.
Body contact ipo. Body, yes. Yeah. Foul imechezwa na defender huyu hapa. Hii ilistahili kabisa kuwa penalty. Nilidhani huyu beki jinsi alivyokuja ameputa mpira. Lakini kama kauputa mpira, mpira unabadilisha mwelekeo. Habib Kiombo alikuwa anajaribu kubetua tena ule mpira, au sivyo? Kwa hiyo kitendo cha kukanyagwa pale ni moja kwa moja, hii ilistahili kabisa kuwa penalty.
Haya sasa, na penalty ambao dhidi ya Singida United.
Nilifurahishwa na adhabu ya penalty na kadi ya njano.
Kwa sababu gani?
Penalty na kadi ya njano. Kwa sababu mara nyingi waamuzi wanakuwa na ile kwamba bana nimetoa penalty, kadi ya kazi gani? Penalty tayari ishakuwa adhabu kubwa. Lakini intention ya Deus Kaseke clearly ilikuwa sio kucheza mpira. Mpira haukuwa katika eneo la Deus Kaseke kutaka kucheza, au sivyo? Yeye ameenda kwa nia ya kumsukuma yule mchezaji adondoke. Sawa, amefanikiwa kumsukuma. Unaona anaingia hapo, katumia mkono wake wa kushoto anamsukuma. Mwamuzi bila hesitation, moja kwa moja anamuonyesha kadi ya njano na penalty ipigwa. Kwa hiyo hapa mimi sijadili swala la kwamba ni penalty au sio penalty.
Au si penalty?
Ni dhahiri kabisa kwamba hii tukio ilikuwa ni penalty.
Maamuzi ya muamuzi kutoa kadi ya njano pamoja na penalty.
Dhahiri kabisa. Kadi ya njano heko kwake.
Haya, asante sana. Lakini mbali na hiyo, Osman Kazi, mchezo mwingine ambao ulikuwa pia ni mkwaju wa penalty ni mchezo kati ya Mwadui dhidi ya Mtibwa Sugar.
Bana, huyu bwana mdogo unamkumbuka huyu Awesu.
Haya, Weso Weso.
Huyu ni tunda la Azam Sports Federation Cup. Siku timu ya Madini ilipocheza na Simba ilikuwa. Leo hii vibaya mno.
Anauchafua sana.
Lakini sasa hebu tuangalie hapa. Shughuli anayo mguuni. Hii penalty. Kaka, tunarudi kwenye kuchambua soksi. Hapa soksi ndio itakayofanya kazi.
Na
Hapa soksi ndio itakayofanya kazi.
tuangalie soksi ya nani ambayo ilikuwa ina win mpira, si ndio?
Tuangalie upya tena. Sawa. Kona hiyo imepigwa. Awesu Awesu kaingia na mpira, amefanyikiwa, anaendelea kumiliki. Hapa wakati anakuja huko. Mguu wa Awesu, soksi ya nani? Soksi nyeupe na soksi ya blue. Ipi hapa inayoenda kwenye mpira?
Nyeupe ndio kwenye mpira kwa macho yangu mimi ninayotazama hapa.
Kwa hiyo mwenye soksi nyeupe alifanikiwa kudonoa tu ule mpira kidogo.
Kwa sababu pia alikabwa mapema.
That's it.
Kwa hiyo haikuwa penalti.
No penalty. Haikuwa penalty. Maamuzi yalikuwa sahihi.
Okay.
Haikutolewa penalty hapa.
Haya, sawa. Othman Kazi katika KIPYENGA cha mwisho tunaendelea kuangazia yale matukio mbalimbali. Mimi ni Gilbert Johannes, lakini tukio lingine lilikuwa ni tukio kati ya ilikuwa kati ya Simba kwa tukio la mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba, mzunguko wa 16
Gilbert, mimi nataka kumaliza kwanza mechi ya nani?
ya
Mechi ya Mtibwa na
Mtibwa na Mwadui.
yeah, bado hapa kuna hii tukio hii hapa.
Ya. Ndio.
Hii foul imefanyika wapi?
Kwenye mstari ama siku ya mstari hapo mimi naona
Ha? Mstari ni
penalty.
eneo la nani?
Ni eneo la penalty. Mpira ukiwa ukichezwa juu hata mstari hapo ni penalty.
Hii ilikuwa ni tukio la penalty. Haina mashaka. Hii ilistahili kabisa kuwa penalty, kadi ya njano ilikuwa sahihi, lakini hapa mwenye kutoa haya maamuzi ni nani? Mwamuzi au mwamuzi msaidizi? Kwamba hii tukio limetokea wapi?
Hapo kwa mtu ambaye yupo karibu make linesman mwenyewe ningepata nafasi ya kumuona yuko position gani.
Mwamuzi msaidizi. Yes. Sawa.
Aha.
Baada ya mwamuzi kuamuru kwamba ni direct free kick, mwamuzi msaidizi alikuwa na uwezo wa kumuita mwamuzi wake na kumwambia bana, foul imefanyika juu ya mstari na juu ya mstari ni penalty, lakini free kick iliwekwa pale pale nje tu ya mstari. Unaona? Hapo hapo nje tu ya mstari. Hii hapa ni penalty ambayo Mtibwa walistahili kupata penalty ambayo kwa bahati mbaya ilitolewa direct free kick kuelekea lango la Mwadui.
Haya, sawa. Turudi kwenye ile tukio ambayo mimi nilipeleka haraka zaidi, mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba. Kadi mbili nyekundu zilitolewa kwa upande wa Ruvu Shooting.
Referee Hans Mabena, kijana anakuja vizuri. Huyu ni mmoja kati ya waamuzi ambao walikuwa katika waamuzi tatu bora msimu uliopita. Hii hapa dhahiri kabisa ni foul ambayo ilistahili kadi ya njano. Kadi ya njano ambayo ikaja ikazaa kadi nyekundu. Kwa nini kadi ya njano? Hii inaitwa late tackle. Kwa maana ya kwamba mpira umeshachezwa, alafu ndio Adam Ibrahim amekuja anamchezea foul Shiza Kichuya.
Kichuya.
Sawa. Kwa hiyo ilistahili kabisa kadi ya njano, na kwa sababu alikuwa ameshaonyeshwa kadi ya njano mapema, ni sahihi kabisa kutolewa kwa kadi nyekundu hapa.
Aha. Kabla tujaenda kwenye tukio la Emmanuel Okwi, kuna tukio ambalo lilikuwepo pale katikati la wachezaji kutoka kwenda kunywa maji kimchezo wa soka wenyewe. Hii inakuwaje kwa tafsiri zake kwenye sheria?
Hii inaitwa water break. Inaitwa water break.
Water break.
Ilitokea baada ya goli la kwanza la Simba. Lakini kabla hatujaenda kule, hebu naomba tutizame hii tukio hapa. Mwamuzi msaidizi analazimisha Shiza Kichuya kurudisha mpira ndani. Amesimamisha mchezo. Unaona kanyanyua kibendera. Amesimamisha mchezo. Huu mpira ukigusa kidogo tu, kidogo tu ule mstari wa corner arc upo sahihi. Upo sahihi. Lakini pale ule mpira ulikuwa umegusa ule mstari, mwamuzi akalazimisha urudishe kwa ndani. Hapana, sio lazima uwe ndani ya duara. Ukigusa hii corner arc, hii inaitwa corner arc. Corner arc ni
Ina maana hata kama mpira ukiwa juu ya huo mstari.
ukigusa kidogo tu upo sahihi. Kwa nini nasema upo sahihi? Kwenye goli tunasema nini? Mpira mzima uvuke mstari mzima.
Mstari.
Hata kama umebakia eneo kidogo umegusa mstari bado haijawa goli. Ina maana ule mstari ni eneo la nje ya, ni eneo la ile eneo husika. Sawa? Ni eneo la eneo husika. Ukigusa kidogo tu mstari. Sasa huu hapa Mpira upo juu ya mstari, nusu juu ya mstari, nusu ndani ya uwanja. Ilikuwa sahihi kupigwa hii kona?
Na hamna sheria kwamba ukiwa sentimita kadhaa labda ukawa umezidi upande mmoja, ukiwa tu juu
Hakuna. Ukiwa umegusa tu mstari, ukiwa umegusa tu mstari, basi uko sawa.
basi uko sawa. Haya, sawa. Turudi.
Lakini hapo hapo ya baada ya hapa, baada ya kona hii ndio iliyozaa goli la nani? Goli la Simba, goli la kwanza la Simba. Kitu ambacho nilikuja kuona ile water break. Water break ni sasa hivi imekuwa imepitishwa na sheria za soka, kwa maana ya kwamba hali ya hewa sawa, hali ya hewa inasababisha wachezaji kupoteza maji mwilini. Sawa. Kumbuka uwanja huu ni uwanja wenye nyasi bandia, kuna chenga chenga za mpira zipo pale. Jua kwa wiki hii hapa Dar es Salaam ilikuwa kali sana. Kwa hiyo hii officially inaruhusiwa kwamba sasa hivi tunasimama tunaenda kupata kipoza kinywa.
Hakika. Kwa kuongezea hapo nataka nijue dakika za water break zinahesabiwa, zinasimamishwa au zinahesabiwa iko ndani ya mchezo?
Nani saa inasimamishwa, inasimamishwa
Sasa inasimamishwa. Basi hiyo nzuri zaidi na bila shaka ni jua linawaka kweli kweli Dar es Salaam jamani.
kabisa kabisa.
Jua linawaka ukivaa nguo nyeusi kama Osman Kazi hapo.
Bila shaka wewe hapo sasa hivi usikii kiu, au sivyo?
Hapa kabisa sasa hizi afu ndani kipupwe.
Alafu isitoshe maji ya uhai, unasikiaje kiu hapo kaka?
Kiu kinakatika mara moja. Na tukiachana na hiyo tuende katika faulo ya Kichuya katika mchezo huo huo Ruvu Shooting dhidi ya Simba.
Sio goli, sio goli,
Sogole wa namna gani?
hii sio goli. Goli inasema hivi,
Tunarudi kama ya wiki iliyopita ya Kangwa.
nakwambia hii sio goli, hii haikustahili kuwa goli.
Faulo ilianza kuchezeka kwanza kabla ya goli.
Mwangalie Kichuya anaingia ndani ya box, anamsukuma kabisa, dhahiri kabisa anamsukuma. Lakini mtu anaweza akasema, bwana huyu beki naye si alimwekea mkono. Naomba niweke wazi, beki kuweka mkono, au sivyo? Imemdisturb vipi Kichuya? Ametoka mchezoni, ameukosa ule mpira, lakini Kichuya kamsukuma, kamuondoa kabisa kule, kamsukumilia mbali. Usimwona Kichuya mdogo yuko fiti, unaona? Yani anatumia mkono wake wa kulia anamuondoa kabisa yule beki.
Kuna tukio kabla ya hapo lilitokea kabla ya tukio ya Kichuya mwanzoni kabisa, au mwamuzi alichukua kama advantage.
Ehe. Ndio.
Kuna tukio ambalo lilitokea.
Advantage ya kule haikupi mamlaka ya kufanya foul. Hii hapa ni foul. This is a very clear foul ilifanyika. Sawa, ni foul dhahiri kabisa iliyofanyika. Alisukuma. Pushing ni moja kati ya makosa ya nani? Makosa ya yanayoadhibiwa kwa direct free kick. Kwa hiyo hii ilitakiwa kwa direct free kick kuelekea lango la Simba.
Haya, sawa. Kwa hilo goli la Mzamiru Yassin kwa mujibu wa sheria, sheria za soka.
Mind you, sio mimi nasema Kwa mujibu wa sheria. Mimi ni mchambuzi tu wa hizo sheria.
Kwa mujibu wa sheria za soka, Shiza Kichuya alicheza foul, kwa hiyo itakiwa iwekwe foul. Baada ya hapo elekee Simba na Mzamiru hakutakiwa kufunga, kwa maana hiyo hii alikuwa ni goli. Tuende katika tukio ambalo lilikuwa si tukio la kimichezo uwanjani, tukio ya Ruvu Shooting, mchezaji wake Maobofu ambao alimwadhibu Emmanuel Okwi akiwa hana mpira.
Mpira ukiwa umesimama. Mpira ukiwa umesimama.
Umesimama.
Unaona mpira ulikuwa unadunda unaondoka. Emmanuel Okwi akataka kucheza fair, kukamata ule mpira na kumrushia Maubofu. Bahati mbaya ule mpira unapitiliza, Maubofu anamtia, anampiga ngumi pale. Well,
Kiwiko yeye.
yeah, ilikuwa ni kiwiko. Unasikia? Ni kadi nyekundu ya moja kwa moja. Hii haikustahili kuwa njano ya pili. Hii ni kadi nyekundu. Hans Mabena moja kwa moja alitoa kadi nyekundu, alikuwa sahihi kabisa katika hili.
Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini hakupewa kadi ya pili ya njano, ni straight red card.
This is called violent conduct. Kosa la kupiga.
Haina kadi ya njano. Sawa.
Sawa sawa.
Hii sio sawa na ile ya Mwashiuya. Mwashiuya alimsukuma, huyu amempiga.
Sawa, pamoja na tukio hilo pia Ruvu Shooting pia waliomba radhi kwa upande wa klabu ya Simba na Emmanuel Okwi kupitia msemaji wake Masau Bwire. Twende katika mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutamalizia matukio mengine ndani ya KIPYENGA cha mwisho. Gilbert Johannes pamoja na Osman Kazi hapa hapa Azam Sports 2. Naam, karibu kwa mara nyingine tukimalizia ile nusu saa ya mwisho iliyosalia ndani ya saa moja ambayo inakuwepo hapa katika KIPYENGA cha mwisho. Mimi ni Gilbert Johannes, lakini naye hapa mchambuzi, ninaye niambia nikuite tu mchambuzi. Mbona nakuita sana mchambuzi? Naye mwamuzi wa zamani wa soka Osman Kazi, tukiendelea kuangazia matukio kadha wa kadha. Nitakuita tu mchambuzi saizi, ukubali hilo.
Wewe tu.
Na twende kwenye matukio. Mzunguko wa 17 umekuwa na moja kati ya michezo ambayo inavutia. Mchezo mmoja wapo ni ule kati ya Azam wakiwa wamekaribishwa na Simba katika uwanja wa Taifa kwa mchezo mzuri sana, soka safi limechezwa, lakini pia na matukio kadha wa kadha yametokea, ikiwemo tukio la kadi mbalimbali za njano, hasa kipindi cha pili kadi za njano zilitoka.
Yeah.
Hey, ilikuwa hakuna mchezo, shughuli ilikuwa pevu.
Shughuli ilikuwa pevu. Kipindi cha pili ndio watu wanataka kupata matokeo, au sivyo?
Yani
Kwanza kitendo cha Aishi Manula, alitenga mpira kutaka kwenda kupiga goal kick, sawa, lakini ilikuwa ni kosa la offside. Kwa hiyo alipoona mwamuzi msaidizi ameonyesha position ya ule mpira kuwekwa, akaenda badala ya kuupiga anaukamata ule mpira, anasogea kwa mbele, anaupeleka kwa mbele, lakini ilikuwa ni dakika ya 90 ya mchezo. Kwa hiyo Dionisia akaichukulia kama nani?
Ni kupoteza muda huo.
Yeah. Lakini hapa tunachojaribu kuangalia ni matukio ambayo yalisababisha kadi za njano kutolewa. Hii hapa, angalia hii foul iliyochezwa. Huyu ni Asante Kwasi.
Mchezea kata.
Sawa? Yes. Hakuna namna, alikuwa anaenda kucheza ule mpira, kaenda kamvuta, akamgonga mguni, anaonyesha kadi ya njano, kadi sahihi kabisa ya njano. Hii hapa Aggrey Morris dhidi ya John Bocco. Sawa? Hapa ukiangalia kilichosababisha Aggrey Morris kuonyesha kadi ya njano ni mkono wa Aggrey Morris wakati huo mpira ukiwa unakuja kumgonga John Bocco, ndio iliyosababisha kuonyeshwa kadi ya njano. Sawa.
Tungeliangalia tena hilo tukio.
Kwa hiyo ukiangalia kadi zilizotolewa na Dionisia
Ziko sahihi.
zilikuwa sahihi, zilistahili kabisa kuonyesha kadi ya njano, lakini kuna foul zingine ambazo kadi hazikutolewa. Kuna foul zingine hazikutolewa pamoja na kadi pia hazikutolewa. Angalia kwa mfano hii hapa. Sawa. Unaona tukio hili hapa. Daniel Amoah ameonyesha kadi ya njano. Okay. Hizi bado ni zile foul ambazo zilizaa kadi ya njano.
Kadi.
Sawa.
Kuna matukio ambayo hakuzaa kadi kabisa.
Yes, kuna zile foul ambazo hazikutolewa kadi, au sio? Ndio hizo tunataka tuzitazame. Foul zenye kutolewa kadi jumla zilikuwa ni foul 5 katika mchezo huu ambao zilitoa.
Kwa pande zote mbili, upande wa Azam pamoja na Simba.
Yes, Simba zilitolewa kadi 3 za njano, Azam zilitolewa kadi 2 za njano. Lakini kuna foul zingine ambazo hazikutolewa. Ngoja tuzitizame hizo hapo, tuangalie ni kwa nini hizo foul hazikutolewa. Kwa mfano hii hapa. Umeiona hii? Hii hapa Stephen King.
Stephen King.
Huyu ni Aggrey Morris.
Aggrey Morris. Yeah.
Naomba iangalie vizuri tukio. Itazame vizuri tukio. Aggrey Morris wakati anaondoka, angalia mguu wake wa kulia, kitu inayofanya. Unaona? Wakati anaondoka Jonas Charuki ameshageuka kutazama mpira sehemu ulipoelekea. Hiyo moja. Ya pili hii hapa iliyochezwa hii kidogo inaleta mushkil. Angalia hapa wakati anaondoka, angalia mguu wake wa kulia unafanya nini? Unamfanya nini Okwi? Tazama vizuri hapa. Anamsiginya pale Okwi. Kwa nini anafanya hiyo kitendo? Kwa sababu Jonisia alishageuka kuangalia sehemu mpira ulipokuwa unaenda. Hii hapa unamwona Said Ndemla. Huyo nani?
Chilunda.
Hapana, ni Amoa huyo.
Naona. Yeah.
Alikuwa anaingia ndani ya, alikuwa anapeleka shambulizi. Said Ndemla alivyoona ile tukio la move inavyoenda, amecheza foul. Haikutolewa kadi kule, ilitolewa foul tu. Hali kadhalika hii hapa Baraka Yusuf. Sawa, ni foul ambayo imechezwa nani ya amewekwa chini pale, yastahili kabisa kutolewa kadi. Lakini kuna fauli hii hapa ya mwanzo ambayo alichezewa Boko. Sawa? Boko alikuwa anaenda kucheza huo mpira, ikachezwa foul. Foul haikutolewa pale. Kwa hiyo kuna hiyo foul moja ambayo haikutolewa. Hii hapa haikutolewa kadi. Nyingine ya Mbaraka Yusuf haikutolewa kadi. Kwa hiyo kipindi cha kwanza naweza nikasema kwamba Jonisia alikuwa anachukua things easy. Yani alikuwa hataki kuonyesha makali yake. Kipindi cha pili ndio akaamua kutoa zile kadi. Kitu ambacho mimi nadhani kama angeanza kutumia kadi kuanzia mwanzo, mpira ungechezeka zaidi kuliko hivyo ulivyochezwa, kwa sababu wachezaji wangekuwa na hofu. Wiki iliyopita unakumbuka tulisikia interview ya Himid Mao kwamba kadi zilikuwa zinawa, lakini kadi ni kwa ajili ya wachezaji pale wanapofanya makosa.
Zawapunguza kasi.
Kwa hiyo wanatakiwa kuepuka kufanya makosa. Kwa hiyo Jonisia kama angeanza mapema kutumia kadi, angeweza kusababisha mchezo ungechezeka kwa umakini mkubwa zaidi.
Tukiacha matukio tumeona aliyotakiwa watu wapatiwe kadi na yale ambayo foul zimechezeka lakini kadi hazikutolewa. Tuende katika tukio lingine katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Azam. Azam kuna wakati walikuwa wanalalamika kuhusiana na penalty, kutopatiwa penalty.
Gilbert, hiyo hujaileta mapema sana hiyo, si tungeimalizia hiyo, lakini haya twende. Wacha.
Twende tu kwa tuambie.
Yaani unajua ndio gumzo la jiji. Lakini kwa kipenga cha mwisho ile ni jambo la kawaida tu. Jambo dogo tu ile.
Tuelezee tukio.
Hii ilikuwa dakika ya 89 ya mchezo. Mimi sito ongea kitu kutoka katika nani hii, kutoka katika mawazo yangu mimi.
Sheria.
Taongea sheria inasemaje. Huu mchezo unaitwa nini?
Mpira wa miguu.
Ni mpira wa miguu.
Wa miguu.
Sawa. Ni mpira wa miguu unatakiwa kuchezwa kwa kutumia mguu. Sawa. Lakini wakati mwingine unaruhusiwa paja pia ni mguu, kifua sio mguu, lakini unaruhusiwa. Sawa. Sasa hii hapa naomba tuchukue muda wa kutosha kabisa. Mimi sina haraka katika tukio hili. Nataka tuende nayo hatua kwa hatua. Ukiangalia hii tukio kwa haraka, mguu wa Atage, sawa, hapa ndio unaomiliki mpira,
Aha.
ndio unaomiliki mpira. Yusuf Mlipili ameruka pale kwa kutumia miguu miwili. Ameruka kufanya nini? Kwa nia kutaka kucheza mpira au kumdondosha Atage. Sasa angalia tukio hili hapa. Wakati Ata anajaribu kumdodge Yusuf Mlipili, Yusuf Mlipili ameenda akiwa ametanua miguu yake.
Hakuruka akiwa amenyosha miguu yote miwili, ameruka kwa nia ya ametanua miguu yake. Kwa nini mtu ametanua miguu? Anataka kublock nini hapa? Angalie. Mpira umeenda wapi?
Au upande wa pili wa mguu wake hapo Mlipili.
Hata alivyotaka kumpiga chenga, ule mpira unamgonga Yusuf Mlipili kwenye mguu wake. Au sivyo? Ni sawa na tukio hili hapa. Sawa? Ni huyo Yusuf Mlipili. Unaona huyu ni Asante Kwasi. Sawa? Wakati hili shambulizi lilikuwa linaenda huko, ametanua miguu yake, ameblock.
Hapa limeonekana vizuri zaidi.
Hii hapa, unaona? Hapa ana block mpira kwa mguu wa kushoto, alafu ule mpira unamtambaa Yusuf Mlipili, kisha Atagei anadondoka, anaruka chini. Na katika kuruka anadai kwamba ameumia wapi? Kwenye ugoko. Sasa naomba tuangalie. Mguu wa Yusuf Mlipili ulianza kucheza mpira au ulimgonga Agei? Mind you, position ya Dionisia unaiona sema aliyokuwepo.
Nimeiona vizuri.
Sawa. Angalia vizuri kabisa. Wakati Atagei hapa anaudesh ule mpira kupeleka upande wa kulia kwake kwa kutumia mguu wake wa kushoto. Mlipili ametanua miguu, ule mpira unamgonga Yusuf Mlipili kwenye mguu wake kabla Yusuf Mlipili hajamgusa nani?
Agei.
Hajamgusa Agei. Kabla hajamgusa. Kwa hiyo sheria namba 12 fouls and misconduct inasema hivi kwamba si kosa kwa mchezaji kucheza mpira kabla ya mpinzani. Foul is to play the opponent before the ball. Play the opponent before the ball. Yani anamgusa mpinzani kabla ya kugusa mpira. Hapa katika hii picha nini kimetokea? Ameanza Yusuf Mlipili kaanza kucheza mpira au
Kaanza kucheza kwanza mpira.
kaucheza mpira? Kwa hiyo kauchukua mpira katika himaya yake. Lakini kwa speed ambayo Agei amekuja nayo imesababisha adondoke.
Haya, bila shaka haikuwa penalty, tumalize hivyo, si ndio? Haikuwa penalty, mwamuzi alikuwa sahihi.
Hii mwamuzi alikuwa sahihi kabisa kutoa penalty hapa.
Haya, sawa. Tuenzetu kwenye kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wenyewe, kwa kuna tukio pia la Boko kuhusiana na masuala ya offside.
Hii ilitokea dakika ya kwanza kabisa ya mchezo. Matatizo ya offside bado naona yanasumbua. Through pass inayopigwa na Shiza Ramadhani Kichuya. Unaona wakati mpira offside tunahukumu wakati mpira unapopigwa na teammate kuelekea kwa mchezaji husika. Wakati ule mpira ulipokuwa unapigwa na Shiza Kichuya, unaona Erasto Nyoni, Aggrey Morris alikuwa hapa chini, John Boko anaondoka. Hii haikuwa offside kabisa.
Haya, sawa. Na tukilongia Abalora pamoja na Emmanuel Okwi, naona kwanza walikuwa wanaonyeshana ubabe kwamba huwezi kunifunga, vitu kama hivyo ukianza kuangalia
Abalora mimi bana ananifurahishaga kila siku. Abalora ni mmoja kati ya magolikipa ambaye anapenda nyavu yake na anaweza akafanya chochote. Anaweza akafanya chochote kuhakikisha kwamba anaepusha hatari langoni kwake.
chochote.
Hii hapa Abalora anachodai Emmanuel Okwi amempiga kiwiko.
Kwa tukio hili
Naomba tuangalie. Kuna kiwiko hapa. Alianza kuruka kwanza ni nani?
Okwi.
Okwi yuko hewani, Abalora yupo chini. Sawa. Kama Okwi yupo hewani, Abalora anatumia urefu wake na advantage ya kuwa na mkono. Sawa. Anaenda anaukamata ule mpira. Hapa ukiona katika hii slow-mo kuna namna yote unaona mkono wa Emmanuel Okwi, tuangalie hii tukio hapa vizuri, kwamba amempiga kiwiko.
Hakuna tukio la namna hiyo.
Hakuna movement ya namna hiyo. Lakini Abalola alifanya hivyo kwa ajili ya kutafuta kinga ya mwamuzi kwa babana huyu jamaa kanipiga kiwiko, ingawa hakuwa mkweli. Kwa hiyo yalikuwa ni nani maamuzi sahihi na shukran kwa nani, kwa wachezaji viongozi wa hiyo timu zote mbili walituliza hiyo hali.
Sawa, na tukio lingine la goli la Simba ambayo kwa ni foul.
Inadaiwa foul iliyozaa goli la Simba. Foul goli la Simba ilikuwa na walakini kwamba haikuwa foul.
Iliyozaa goli la Simba.
Sasa sisi hapa tunamwaga. Angalia hapa. Dionisi anasema kwamba mpira huu ulipopigwa, unamwona picha hainionyeshi vizuri kwamba ni, lakini unamwona defender wa nani wa Azam anamkandamiza John Bocco wakati alipokuwa anaruka, ambayo mwamuzi Dionisia unaona position yake ni nzuri kabisa, anaona hiyo tukio vizuri kwamba John Bocco alikuwa anakandamizwa hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni foul sahihi kabisa, kwa sababu hii inaitwa pushing an opponent, anamkandamiza opponent, mpinzani asiende kucheza huo mpira. Kwa hiyo ni foul ambayo ilikuwa sahihi kabisa. Mikono ilitumika hapa kumzuia John Bocco.
Naam, kazi tumalize na moja ya tukio hapa, tukio la kadi nyekundu katika mchezo wa Yanga dhidi ya Njombe.
Kuna maswali mengi yamezuka bana, kwa nini iwe kadi nyekundu? Nafasi ya dhahir ya kufunga goli ilikuwa hii. Kama asingeudaka huo mpira ulikuwa unaenda moja kwa moja golini, hapakuwepo na mtu nyuma ya goalkeeper, au sivyo? Kwa hiyo goalkeeper amezuia, sio nafasi goli,
Koraja hapo alikosea. Ni kisheria hiyo ni
Amedaka nje ya box, mpira uliokuwa unaelekea golini amedaka nje ya box, sio kwamba amedaka ndani ya box akatoka nao kwa ile spidi akatoka nao nje. No, alikuwa nje ya box akaudaka nje ya box. Ni maamuzi sahihi kabisa ya kutoa kadi nyekundu.
Haya, sawa. Baadaye Kisu naye akaingia kuokoa jahazi, lakini pia mvua ya magoli ikamkuta. Na kunataka tuendelee, tumalize kwa kuna tukio la mwisho la Yanga dhidi ya Njombe, kadi ya njano kwa defender.
Tumalize. Kwa nini ni kadi ya njano? Kwa nini Obrey Chirwa alipiga mpira kichwa unaingia ndani ya nyavu? Obrey Chirwa kaupiga mpira kichwa unaingia ndani ya nyavu, beki anautoa kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Sawa, yeah. Anaupiga mpira kichwa, unamwona anatumia mkono wake wa kushoto, anautoa. Kadi nyekundu hii. This was supposed to be a red card ambayo niseme Hans Mabena alighaflika kutoa kadi ya njano. Hii ilistahili kabisa kuwa kadi nyekundu. Why ilistahili kuwa kadi nyekundu? Kwa sababu kusudio la mchezaji wa Njombe ilikuwa ni kuzuia goli, sio nafasi ya goli, kuzuia goli kwa makusudi, kwa kushika ule mpira.
Kwa kisheria hapo hakuna kwamba huruma ya mwamuzi.
Sawa?
Kwa sheria unatakiwa upewe kadi nyekundu, adhabu yako hiyo.
Hapana. Kadi nyekundu. Yes, kadi nyekundu
Asante sana Osman Kazi. Bila shaka wiki ijayo pia tutakuja kuangalia matukio mengine mengi sana, ikiwa tayari pia ile draw ya hatua ya 16 bora ishachezeshwa
ya Azam Sports Federation Cup.
na timu zimefahamika za nane nane kuvaana. Kazi ipo, moto utawaka kweli kweli. Nikushukuru sana kwa ambao umechukua wakati wako kutazama KIPYENGA cha mwisho hadi kufikia hapo. Sisi tunafunga kila kilicho chetu hapa na tunakuacha wewe uendelee kuangalia Azam Sports 2 mpaka wakati mwingine.